Sehemu ya 10, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Inspector Elvis kuingia katika chumba cha choo ile, mara baada ya kuhisi kwamba kile kioo kilikuwa kimevunjikia kule na muuaji ameturukia kule, akashtukia akiwa anapapaswa mikono yake ghafla tu na kunyang'anywa kabisa bastora. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kwa uharaka zaidi inapatikana katika application inaitwa SMix app. Unaweza kuipakua Play Store halafu kupata simulizi mpya nyingi tu, ni maendelezo yote inapatikana huko katika application hiyo. Inspector akainua macho yake kutazama mbele, akamwona msichana mmoja mwenye urefu wa wastani, umbo la kupendeza, japo sura alikuwa amejiziba na kitambaa cheusi katika eneo la pua na mdomo, lakini alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na sura nzuri, maana hata macho yake pia yalikuwa na mazuri sana. Huku akiwa ameshika bastora mkono wa kushoto, akionyesha wazi kwamba hakuwa na mpango wa kuitumia kwa muda ule. Kwa kupitia nguo ambazo alikuwa amevaa msichana huyo, Inspector Elvis aligundua kwamba alikuwa ni msichana yule yule ambaye alikuwa amemuona kwenye bodaboda wakati ule anatoka pale gym club. Hakika alikuwa ni mrembo sana, lakini mbona ni muuaji? Hata alipomtazama kaona kwamba licha ya msichana huyu mwenye kifua kilichobeba maziwa mazuri yaliyosimama vyema kujiziba pua na mdomo, lakini pia macho yake yalikuwa na mazuri, hayakuwa mageni kabisa usoni mwake, lakini hakuwa na muda wa kuendelea kuchunguza hilo kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia kwenye mtego. Kwa lolote linaweza kutokea, hasa kifo. Maana msichana huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni hatari na mkatili kweli kweli. Hapo kwa kuzingatia kipengele cha kwamba muindaji naye huwindwa alichopewa na Tensia, akajua kabisa kwamba Kizuba atauawa kama alivyokuwa ameuawa Justin sekunde chache tu zilizopita. Kwa hivyo hakuna kuuliza, lazima mkono upigwe. Hapo haraka sana inspekta akarusha teke kuilenga ile bastora mkononi mwa ule msichana mrembo, lakini alikuwa mwepesi kuliko alivyokuwa amedhania, maana alinesa nyuma na kulifanya lile teke la Elvis lipite hewani tu. Alafu akamwona yule muuaji aliyokuwa ameshikilia bastora yake kwa mkono wa kushoto akiwa anamtazama kwa makini, ni kama vile kuna jambo alikuwa anamwambia bila kutoa sauti hivi. Kuna vile Inspector Elvis akajiandaa kumshambulia tena msichana yule ambaye kimonekano wa mwili wake alikuwa anamfananisha kabisa na mrembo wake Tensia ambaye ni kipofu amemwacha nyumbani. Kabla inspekta hajashambulia tena, yule msichana akanyosha mkono wake wa kulia akiwa anatanua kiganja, alikuwa anaonyesha ile ishara ya stop, na Elvis alitulia kweli. Alizania kwamba msichana huyo alikuwa anajisalimisha, lakini hii ilikuwa ni tofauti kabisa, maana kamaona yule msichana akiwa anamuonyesha kidole cha shahada huku akiwa anachezesha kidole cha kushoto ikiwa ni ishara ya kukataza kwamba sijaribu tena kufanya kama anavyotaka kufanya. Lakini bado yule msichana hakuonyesha kabisa dalili ya kutumia bastora ile ambayo alikuwa nayo katika mkono wake wa kushoto. Lakini kwa bahati mbaya kwa Inspector Elvis, ile ishara akaitafsiri kama ni dharau kubwa sana kwake, na ukizingatia kwamba yeye alikuwa anahitaji jambo moja kati ya mambo mawili: moja, kumkamata muuaji au kutoa kile kijitambaa cheusi usoni mwake kusudi aione sura ya muuaji, ili hata ikitokea akiwa anakimbia muda ule, basi atakuwa ameshamjua sura tayari na itakuwa ni rahisi kwake kumsaka na kumkamata. Kwa hivyo inspekta akakaa mkao wa kula na kufyatua round kiki kuelekea kifuani kwa msichana huyo. Inspekta hakujua kabisa kwamba huyo ndiye yule msichana mrembo kipofu ambaye alimwacha nyumbani kwake. Alimwacha akiwa amepika chai na vitafuno vya kutosha mpaka mchana, ambaye kwa wepesi kama wa mwanzo aliomba tena kidogo. Safari alielekea upande wa kushoto kuliko kuwa na mlango wa vyoo vile, akiupa mgongo na kumwonyesha inspekta ishara ile ile ya kumkataza kwamba siendelee kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Lakini Inspector Elvis yeye, licha ya kwamba alikuwa anamuona yule msichana akiwa ameshikilia bastora halafu haitumii, alijua fika kwamba labda pengine alikuwa hawezi kutumia. Akavurumisha ngumi mbili mfululizo ambazo zilikuwa zinaelekea usawa wa uso wa mrembo huyu ambaye sasa ni kama alikuwa ameamua kumaliza utata hivi, maana alizibroku zile ngumi tena kwa nguvu sana kiasi kwamba mpigaji wa ngumi zile mwenyewe alisikia maumivu makubwa sana katika mikono yake, na ile tu anajiuliza mwanamke soft kama huyu anawezaje kuzuia ngumi nzito kama zake.
Akashtukia akiwa anapigwa na ngumi moja nzito ya shavuni, ilikuwa ni chini kidogo ya jicho la kushoto. Hiyo ni ngumi ambayo ilimkolea inspekta ambaye hakutaka kabisa kusikiliza maumivu. Aliamua kurusha tena teke kuelekea kifuani kwa msichana huyo muuaji, lakini ilikuwa ni kosa kubwa sana kwake ambalo alikuwa anafanya. Ni bora angetoka mbio na kwenda kumsubiria nje, maana msichana yule aliyekuwa amekaa usawa wa mlango wa choo alimkwepa kidogo tu na kufungua mlango wa choo, kitendo kilichosababisha Inspector Elvis apitilize moja kwa moja mpaka ndani ya choo. Ile na tamaki tu tayari akasikia komeo likiwa linafungwa kwa nje, na kisha aliona bastola yake ikiwa inaingizwa mle ndani kwa kupitishwa chini ya mlango. Ilikuwa inafuatiwa na vishindo vyepesi vya mtu aliyekuwa anatoka nje ya choo kile. Dakika 15 zilitumika kwa Kimweri pamoja na mke wake kupeana dudu, na walipomaliza walielekea bafuni wakaoga kama kawa, na kisha bwana Kimweri akajilaza kitandani. Alikuwa anapanga kwamba apumzike kwa masaa kadhaa na kisha akiamka ale na kisha ajiandae kwenda kazini. Na huku mke wake Magi akitoka pale nyumbani kwenda kwa rafiki yake mpya, yani Tensia, yule msichana mrembo kipofu, na huku mwili wake ulikuwa mwepesi kwa kile ambacho alikuwa amekipata mchana kutoka kwa mumewe Kimweri. Taarifa za kuwepo kwa muuaji ndani ya Gym Club zilitumia dakika 5 tu mpaka kumfikia staff officer. Aliomba kibali cha kupewa askari wa kwenda kumsaidia Inspector Elvis, na hapo Inspector Doris akaruhusiwa kuondoka na askari. Hapo zikafuata dakika 5 nyingine za kukusanya askari watano wenye silaha. Waliwachukua waliokuwa kwenye lindo pale pale kituoni, ambao hawa waliingia kwenye magari ambayo yaliondoka mara moja, na huko Doris mwenyewe alikuwa anaongoza msafara huo. Magari yakatimua mbio kuelekea Gym Club, na huko viongozi wakuu walikuwa wanasitisha zoezi la kwenda msibani kuaga mwili wa marehemu Masamaki na kubakia pale kituoni wakisubiri taarifa kutoka katika eneo la tukio. Mzee Kachinga ambaye huyu alisikia juu juu tu kuhusu mauaji na msako wa muuaji huko Gym Club. Ukweli alishtuka sana mara baada ya kupata taarifa zile. Alikuwa anajua kabisa kwamba pengine kuna hatari imeshamkuta mmoja kati ya kundi la kina George na sio mwingine hata kwa Justin Machiba ambaye huyo ndiye mmiliki wa klabu hiyo ya usiku. Kwa hivyo akajitoa pembeni na kupiga simu kwa Justin Machiba, lakini simu ilikuwa inaita bila kupokelewa mpaka ilipokata yenyewe. Alipiga tena na tena, lakini safari hii iliita kidogo na kukatwa. Kachinga kukata tamaa, alipiga tena kwa mara ya tatu. Simu unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Ndilo jibu ambalo lilikuwa linatoka kwenye simu, jibu ambalo lilikuwa limemchanganya sana RCO Alois Kachinga. Hapo alipiga simu kwa George. George, vipi, umesikia lolote kuhusu Justin? Aliuliza vile RCO Kachinga mara tu baada ya simu ya George kupokelewa. Leo sijawasiliana naye kabisa na sijazungumza na mtu yoyote mzee, maana niko na bando hapa, tunaweka mipango sawa kuhusu ile kazi ya usiku. Alizungumza vile George kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa kwamba alikuwa anaanza kuingiwa na mashaka. Nimempigia simu hapa imezimwa. Hebu jaribu kumtafuta kwa namba nyingine kama unayo. Alizungumza vile Kachinga, na kabla hajakata simu akamsikia George akiwa anazungumza. Lakini huwa anatumia simu moja tu mzee, hana namba nyingine. Kwani kuna issue gani ambayo imetokea? Aliuliza vile George akiwa anaonyesha kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Kifupi ni kwamba muuaji yuko pale Gym Club kwake pale, na wasiwasi wangu ni kwamba asije kuwa ameshafanya mauaji. Alizungumza pale Kachinga na kisha alikata simu na kurudi walipokuwepo wenzake, yani akina RPC Dosi pamoja na staff officer wake bwana Lilunguru. Afande, mimi nadhani kuna muhimu wa mimi kuelekea kwenye eneo la tukio. Alizungumza pale RCO Kachinga ambaye alitamani sana kuona muuaji anakamatwa kabla ya kutoka pale katika Gym Club. Nadhani hilo ni wazo zuri sana RCO. Hebu tuendeni wote basi tukashuhudie. Alizungumza pale RPC Dosi na wote wakaingia kwenye magari yao. Safari ya kuelekea Gym Club ilianza. Inspector Doris alikuwa njiani wanaelekea tu kule Gym Club, lakini ile tu anakata kona njia panda ya soko kuu akielekea upande wa kushoto kwao, yani upande wa Deluxe Hotel. Wakiwa katika mwendo mkali katika magari yao, walikosana kosana na gari aina ya jipo jekundu ambalo hili baadhi ya askari walilitambua kwamba lilikuwa ni mali ya kijana Justin, mmiliki wa hoteli ile, lakini hawakuwa na umuhimu nalo kwa sababu wao walikuwa na wahi kule hotelini ambako sasa walikuwa wanasisitizwa na Inspector Elvis kweli kweli kwamba wawahi haraka katika eneo la tukio, kwa sababu yeye alikuwa amefungiwa ndani ya choo na pengine muuaji alikuwa anafanya juhudi za kutoroka. Mara baada ya kufika tu pale nje, wakati wanauliza kwenye vyoo alivyofungiwa Inspector Elvis, raia wema licha kwamba walikuwa wameeleza vilipo vyoo vya VIP, Lakini pia walisema kwamba muuaji tayari alikuwa ameshaondoka na gari la Justin Machiba, yani bosi wa klabu ile, akielekea mjini, na kwa alikuwa amejiziba kitambaa cha uso usoni kama kawaida. Inspector Doris na askari wake wakakumbuka kwamba walikuwa wamepishana na gari la Justin njiani ilikuwa linaelekea mjini maeneo ya soko kuu. Pale pale Inspector Doris aligawa askari kwenye makundi mawili. Wawili wenye silaha aliwaacha pale klabu wakamfungulia Inspector Elvis, na huku yeye pamoja na askari watatu wengine pamoja na dereva waliondoka na kulifukuzia lile gari la Justin ambalo walipishana nalo muda mfupi uliopita. Na wakufika mbali sana, walipishana na magari matatu ya viongozi wa jeshi la polisi mkoa ambao hawa walikuwa wanaelekea kule kule Gym Club. Hawakusimama wala kuwasemesha, walikanyaga mafuta kuelekea mjini kulifuatilia lile gari ambalo inasemekana muuaji ndio alikuwa ameondoka nalo. Askari wale wawili kwa tahadhari kubwa sana waliingia ndani ya ukumbi huku akiwa na silaha zao mikononi kama kawaida. Walikutana na mwili wa Justin Machiba uliolala kwenye dimbwi zito la damu. Wakaachana nao na kuingia upande wa VIP ambako huko walipitiliza mpaka kuingia katika chumba cha choo. Waliona maandishi ukutani yaliyoandikwa kwa damu, anastahili kufa. Kule chooni walimfungulia Inspector Elvis kutoka kwenye moja kati ya vyoo vilivyopo mle ndani. Mshenzi sana yule. Asijaribu tena upuuzi kama usiku nyingine huyo mwanamke. Nitataonya ubongo wake wote. Alizungumza pale Elvis kwa hasira kweli kweli, huku akiwa anajipapasa kwenye sehemu ya chini ya jicho lake upande wa kushoto ambapo pale palikuwa na maumivu makali sana mara baada ya kupigwa ngumi nzito. Yana huyo mwanamke kumbe ni muuaji namna hii? Aliuliza vile mmoja kati ya wale askari wawili waliokuwa wameingia mle ndani. Yana msichana mjinga sana huyo. Badala atulie aolewe akampikia mumewe chakula, yanaanza kuwinda tu watu na kuwa hata sijui anapata faida gani. Alizungumza vile inspekta ambaye sasa alienda kusimama pale ambapo ulikuwa umelala mwili wa Justin. Bila maana kwamba ndio mmekuja nyinyi wawili tu hapa? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa mshangao kweli kweli. Hapa na fande wengine wamemfuatilia muuaji ametoroka na gari la Justin. Alijibu vile mmoja, na wakati ule ule wakasikia magari mengine yalikuwa yanaingia pale Gym Club. Na hakika huyo mwanamke ni mkatili sana huyo. Alizungumza pale Inspector Elvis mara baada ya kutazama mwili wa Justin kwa sekunde kadhaa, na pale pale akamuona RPC, RSO pamoja na staff officer wanaingia mle ndani. Walikuwa na walinzi wao waliokuwa na silaha. Inspector, kitu gani kimetokea? Aliuliza pale RPC mara baada ya kufika pale walipokuwepo akina Elvis, ambaye alianza kueleza jinsi ilivyokuwa kwamba yeye alifika pale kwa ajili ya kuonana na Justin ambaye ni rafiki wa karibu wa marehemu Seif, lakini akaambiwa kwamba alikuwa na msichana ndani ya chumba cha VIP, na wakati akiwa anamsubiri atoke kusudi wazungumze, ndipo aliposhtuka marehemu akiwa anaangukia nje kupitia kwenye mlango wa kioo. Na pia Inspector Elvis akaeleza jinsi alivyojitahidi sana kupambana na muuaji ambaye alimzidi kete na kisha kumfungia mlango kule kule chooni na kisha alikimbia. Na hapo ni kitu gani naona kama umevimba hivi? Aliuliza pale staff officer akiwa anaonyesha chini ya jicho la kulia la Elvis ambaye pia aligusa na kukuta kweli kulikuwa kama imevimba na kulikuwa na maumivu kidogo. Ni ngumi hii bosi, alijibu vile kwa kifupi tu na kufanya RPC na wenzake kucheka kidogo. Sio kwamba tunakucheka Inspector Elvis, hapana. Lakini nashangaza na kuwaje msichana akawa na uwezo wa kukupiga ngumi kiasi hicho? Aliuliza vile RPC huku akiwa anashindwa kujizuia kucheka. Inaonyesha huyo msichana na mazoezi ya kutosha sana. Lakini sio mbaya, ataingia kwenye mkono wa chuma tu. Alizungumza vile na kuanza kuukagua mwili wa marehemu. Vipi lakini umeshaiona sura ya huyo muuaji tayari ama bado? Aliuliza vile staff officer. Hapana afande, sura yake aliziba kwa maski nyeusi. Alizungumza pale Inspector Elvis ambaye alipapasa mifuko ya marehemu. Alikuwa anatarajia kupata simu lakini akaikosa. Akaagiza askari kumsaidia kupekua ndani ya chumba cha VIP. Alikuwa anatarajia kupata mawasiliano ya mwisho ya marehemu na muuaji, maana ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanawasiliana kabla ya kukutana. Taarifa za kifo cha mmiliki wa klabu kubwa ya usiku mjini Songea ya Gym Club kushambuliwa na kuuawa kinyama ilianza kusambaa taratibu huku ikishika kasi kadri ambavyo sekunde zilikuwa zinasonga mbele, na kwa chombo cha usambazaji wa habari hizi ukiwa ni mtandao wa kijamii, na kila habari hizi zilivyokuwa zinazidi kusambazwa ndivyo zilivyokuwa zinazidi kuongezewa chumvi zaidi. Mara baada ya kupata taarifa ile kutoka kwa RC Kachinga, George alichanganyikiwa kweli kweli, maana pia alipojaribu kupiga simu kwa Justin haikuwa inapatikana kabisa. Akajaribu tena kupiga simu kwa Nganga ambaye pia alipokea mara moja. Ungesema kwamba yeye pia alikuwa anajiandaa kumpigia simu muda ule ule. George, tumekwisha, Alisikika vile Ngaga akiwa anaongea kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga kweli kweli. Tumeisha kivipi tena Ngaga, kwani una taarifa yote kuhusu Jim? Aliuliza vile George kwa mshangao. Alikuwa anauliza kama Ngaga kuna taarifa alikuwa anaifahamu kuhusu rafiki yao Justin. Hakuna siri tena George. Mimi mwenyewe nimepigwa simu na Chiza hapa na kuniambia kwamba niingie Facebook nitazame. Kwa kweli sijaamini kabisa. Inawezekanaje Justin auawe kirahisi namna hii? Na tena mapema kama hii alikuwa amefuata kitu gani kule klabu? Alizungumza vile Ngaga. Hebu tuweni wapole kwanza na tuchukue tahadhari nyingi sana huku tukiwa tunasubiri kupata bunduki kwa ajili ya ulinzi. Alizungumza vile George. Sasa wacha mimi niende nikaone nini kinaendelea huko gym. Alizungumza vile Ngaga. Hapana Ngaga, usiende kwanza. Si unajua inspector anatafuta watu wa karibu na safe. Ukienda utamfanya inspector aanze kukuandama na wewe sasa. Hebu tulia kwanza, maana Kachinga yupo kule na atatupatia habari. Alizungumza vile George ambaye alikuwa ameshamtuma Bando kwenda kuzungumza na kina Kadara kwa ajili ya kazi ya leo jioni. Ukweli licha kwamba walikuwa na spidi kali ya kiwango cha uvunjaji wa sheria za barabarani, lakini hawakuweza kabisa kulifukuza na kuliona gari lile ambalo nusu saa baadaye walilikuta gari hilo aina ya Jeep rangi jekundu likiwa limetelekezwa tu mita chache kutoka eneo la kampuni ya usafirishaji ya Kauru. Lilikuwa limezima kabisa na halikuwa na dosari yoyote ile. Na mbaya zaidi ni kwamba eneo hilo halikuwa hata na watu ambao wangeweza kuwauliza kwamba aliyeshuka kwenye gari hilo alikuwa ameelekea wapi. Mara baada ya kulikagua gari hilo na kukuta kwamba halikuwa na kitu chochote cha ziada zaidi ya funguo tu, wakaondoka nalo kuelekea jimu ambako huko waliwakuta kina Inspector Elvis walikuwa wameshamaliza kukagua mwili wa marehemu Justin pamoja na eneo lote la tukio bila kuambulia chochote cha kuwasaidia. Ambaye zaidi klabu hii haikuwa na kamera. Inspector Doris pia alitoa ripoti yake ya kumkosa muuaji. Walikuta gari peke yake lilikuwa limeegeshwa tu nyuma ya gereji ya Kahuru. Wakati wanapakiza mwili wa marehemu kwenye gari tayari kwa kupeleka hospitali, ndipo Doris alipotazama usoni kwa Elvis na kuona jinsi alivyokuwa amevimba. Pole sana afande. Vipi, uligonga kwenye mlango ama kwenye ukuta? Aliuliza wale mwanadada Doris huku akiwa anasogelea pale ambapo Elvis alikuwa amesimama na kutazama pale ambapo alikuwa amevimba. Hakika kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, palikuwa panazidi kuvimba zaidi. Huyu mshenzi aliniotea kunipiga ngumi huyu, alizungumza pale Elvis kwa sauti ya unyonge kweli kweli. Sasa hapa inabidi upate maji ya moto ukandwe vizuri kabisa, alizungumza pale Doris ambaye alikuwa amesimama mbele ya Inspector Elvis. Nitaenda kutibia hospitali, alijibu pale Inspector Elvis. Ni sawa, kwa sababu hauna mtu wa kukukanda nyumbani. Ungekuwa labda umeoa ungeona raha gani ya kukandwa na mke. Kauli ile ilifanya Inspector Elvis arudisha mawazo nyumbani kwake na moja kwa moja akatoa kwa Tensia mrembo kipofu ambaye jana usiku alifanya kitu ambacho mpaka sasa hajatambua kabisa kama alikuwa amefanya akiwa macho ama alikuwa amelala. Maana kikweli hata yeye alikuwa katika wakati mgumu sana aliposhtuka na kukuta tukio lile la Tensia kulaza upaja wake juu yake na kujikandamiza kwenye dodo lake tena usawa wa kitumbua chake. Inspekta, hakikisha mwili unahifadhiwa hospitali ya mkoa wakati tunafanya utaratibu wa kujulisha ndugu wa marehemu, alizungumza vile staff officer, huko muda wote Arasio Kachinga alikuwa ametulia tu kama vile asiamini kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hakuna aliyekuwa anajua ni nini alikuwa anawaza mzee huyo Kachinga. Ni Inspector Elvis peke yake ambaye kuna wakati alikuwa anamtazama Arasio Kachinga na kugundua kwamba alikuwa amenyongea, na muda wote alikuwa anajaribu kuficha wasiwasi wake ambao alikuwa nao muda ule. Dakika chache baadaye tayari msafara uliondoka pale Gym Club na kwenda kutawanyikia mbele ya safari. Wakati akina RPC walikuwa naenda Mahenge kuaga mwili wa marehemu Jori Masamaki, na kwa Inspector Elvis pamoja na Inspector Doris walikuwa naelekea hospitali kuhifadhi mwili wa marehemu Justin Machiba, ambako huko alipanga pia akamtazame mgonjwa wake na pengine kupata tiba ya ile nundu ambayo alikuwa amepewa na muuaji mrembo kule Gym Club. Mage alifika nyumbani kwa Tensia na kukuta papo kimya kabisa. Hakukuwa na sauti ya redio wala TV, lakini mlango wa mbele ulikuwa wazi. Akasogea taratibu mpaka mlangoni na kuchungulia ndani, hakuona mtu yeyote ule. Zaidi tu aliona vyombo vya kisasa vya kuhifadhia chakula vikiwa mezani. Tensia, we Tensia, bado umelala? Alikuwa anaita vile Mage mara baada ya kufika mle ndani. Mara baada ya kuona kwamba nyumba imepoa kabisa, akazungumza tena. Ina maana kwamba atakuwa ameenda kutembea ama atakuwa bado amelala? Alikuwa anajiuliza pale Mage mwenyewe kabla hajaita tena mara ya pili. Tensia. Napo Tensia akasikia maji akiwa anamwagika bafuni.
Ilikuwa inaashiria kwamba kuna mtu alikuwa anaoga bafuni. Alitulia kusikilizia vizuri, akasikia tena maji yakiwa yanamwagika kule bafuni. Tensia, aliita vile Mage huku akiwa anagonga mlango wa bafuni. Besti, umekuja? Ilisikika sauti ile kutoka bafuni. Ndio besti, nimekuja. Nimeita wewe nikajua kwamba bado utakuwa umelala, alizungumza vile Mage ambaye sasa alisimama mita chache kutoka kwenye mlango wa bafuni. Nimeamka sasa hivi tu. Kwani ulikuja kabla ya sasa hivi? Ilikuwa ni sauti ya Tensia sambamba na mlango wa bafuni kufunguliwa. Alitokea Tensia mwenyewe aliyekuwa amejifunga taulo na fimbo yake mkononi kama kawaida. Alikuwa anapapasa njia ya kuelekea chumbani. Hapana, nilikuwa na vijikazi kidogo kule nyumbani kama nilivyokuambia. Alafu nilikuacha kwanza ulale, alizungumza vile Mage huku akiwa anamsogelea Tensia pale kwenye mlango wa bafuni, na kisha alimshika mkono kusudi ampeleke chumbani. Nisikusumbue sana Mage, wewe naomba nisubiri tu hapa hapa, alizungumza vile Tensia huku akiwa anajichekesha mwenyewe. Wala usijali kabisa mwaya, kwa nini upate shida wakati mimi nipo? Alizungumza vile Mage akiwa anamuongoza Tensia kumpeleka chumbani. Lakini ile tu alipoingia mle chumbani alishtuka kwa kugundua kwamba kilikuwa ni chumba ambacho pia hulala Inspector Elvis. Mage alitoa macho kwa mshangao kweli kweli huku akiwa anatazama huko na kule. Yaani kumbe mnalala chumba kimoja na huyu kaka? Ukweli Mage lengo lake lilikuwa ni kuzungumza kwa kunong'ona hivi, lakini akajikuta akiwa amezungumza kwa sauti. Ndio, lakini ni mwanaume mstaarabu sana, wala hajawahi kunifanya chochote kile, alijibu vile Tensia huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. We besti, sasa anavumiliaje na hilo umbo ulilojaliwa ndugu yangu? Aliuliza vile Mage kwa sauti ya masihara hivi, lakini ndo alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa haamini maneno yale ambayo Tensia alikuwa amezungumza. Ni kweli kabisa Damage, mwenzio Elvis ni mstaarabu sana, tunalala tu wala hafanyi chochote kile, ni rafiki mzuri sana, alizungumza vile Tensia kwa msisitizo kweli kweli. Sasa siku ikitokea kwamba umezidiwa akakuomba utafanyaje? Utampa ama utamnyima? Aliuliza vile Mage huku akiwa anaangalia nguo ya kumpatia Tensia kusudi avae. Akaiona chupi ambayo ilikuwa imetundikwa, na alijua kabisa kwa utundikaji ule lazima alikuwa ametundikiwa tu. Hawezi kuniomba kabisa, si unajua kwamba mimi na yeye ni marafiki tu, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya upole huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Tensia bwana, usinifiche. We mtu mpaka anakusaidia kufua nguo za ndani kweli? Anakusaidia kuanika alafu awe rafiki yako tu? Hapo Tensia akashtuka kidogo. Alitazama kule ambapo alikuwepo Mage akamwona akiwa anamtolea chupi ambayo alikuwa ameanika jana Elvis, akampatia mkononi. Alikuwa ameshaenda mbele mbele kidogo na kisha akamchukulia gauni ambalo lilikuwepo kitandani na kumsogelea karibu. Kwa nini unasema kwamba ananifanyia hayo yote? Wewe umejuaje? Aliuliza vile Tensia kwa mshangao kweli kweli, huku akiwa anahofia asije akawa amejiweka karibu na mpelelezi bila kujua. Wewe unadhani kwamba kwa jinsi ulivyokuwa na nguo safi kama hizi hapa unaweza kujifulia mwenyewe? Usikoti hata kukuogesha na kuogesha mwenyewe. Ndio maana unakuwa mzuri kama hivyo kila siku, alizungumza vile Mage huku akiwa anatoka kuelekea sebuleni. Hapo wote waliisha kucheka tu. Wewe bwana, huko mimi ni kuandalia chakula. Wewe unanificha bwana. Mwenzio ndo nimetoka kukamuliwa sasa hivi hapa. Nimemwacha amelala huko, kwa hivyo hapa nina kazi ya kuwahi kwenda kumwamsha. Amke kula asije akapitiliza kazini bure, alizungumza Mage kwa utani na kisha walicheka tena. Lakini Tensia akarudisha mawazo ya kumbukumbu jana usiku alichofanya kwa Elvis wakiwa usingizini. Habari ziliendelea kusambaa na kuwafikia watu wengi sana wa mji wa Songea, hasa katika eneo la Songea mjini. Wengi walikuwa na hofu kweli kweli. Wapo walikuwa wanajipatia moyo kwamba muuaji alikuwa anawalenga watu maalum tu ambao walikuwa wamekusudia, na kwa wengine walikuwa wanadai kwamba pengine atakuwa ni jambazi fulani hivi ambaye huyu hachagui mtu yoyote wa kumuua ili mradi apate anachokihitaji tu. Kila mmoja alikuwa anasema jambo lake ambalo alikuwa analijua yeye. Mitandaoni habari ilikuwa ni hiyo tu. Inspector Elvis mida hii alikuwa anatoka kumuona Abdalla ambaye alikuwa ameshaanza kurejewa na fahamu zake, lakini bado alikuwa hajapata nguvu za kuweza kukaa na kuzungumza. Hata macho alikuwa anafumbua kwa shida kweli kweli. Nadhani mpaka kesho atakuwa ameshakaa sawa sawa, alizungumza pale Elvis akiwa anamueleza Dr. Nanguo. Kesho ni mbali sana Inspector. Naamini hata jioni ya leo tu atakuwa ameshakaa sawa. Na nilikuwa nashauri kwamba kesho mapema tu aondoke na arudi kwao, maana hii ni hatari sana bwana Inspector, alizungumza pale Dr. Nanguo akiwa anahofia kwamba akigundulika kwamba alikuwa amedanganya kwamba Abdalla amefariki kumbe hapana, itakuwa ni msala kwake.
Alimshauri pia Inspector Elvis kwamba ile nondo ya ngumi ambayo ilikuwepo usoni mwake akajikande tu nyumbani na maji ya moto, maana singependeza kutumia dawa yoyote zaidi tu ya dawa ya kutuliza maumivu ambayo hii alimpatia. Na Inspector Elvis aliungana na Inspector Doris na askari wake wale waliokuwa wamekuja kukabidhi mwili wa Justin, na kisha ilianza safari ya kuelekea nyumbani kwa Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa amevimba sana sehemu ile ambayo alikuwa amepigwa ngumi na muuaji mrembo. Njiani Inspector Elvis alikuwa kimya tu kiasi cha Inspector Doris kuhisi kwamba kijana huyu labda alikuwa anasikilizia maumivu makali ya ngumi ile. Inspector, twende nyumbani kwangu nikakukande basi kama hutojali, alizungumza pale Inspector Doris ambaye alikuwa amekaa na siti ya mbele ya gari aina ya Range Rover Defender. Elvis hakujibu kitu, alimtazama tu kidogo mwanadada huyu ambaye kiumri ni kama alikuwa amemzidi Elvis kwa miaka kati ya 6 ama 7 hivi, na kisha alitabasamu tu kidogo na kutazama mbele. Kuna cheka nini sasa, wewe si hutaki kuoa? Basi twende nikakukande mimi sasa, atakukanda nani nyumbani? Alizungumza pale Doris ambaye huyu alikuwa ndo msaidizi wa Inspector Elvis. Na huyu uliye naye sasa tukubali vipi unikande mimi? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya utani, huku dereva akiwa anaendelea tu kuwasikiliza wakubwa zake hawa walivyokuwa wanataniana. Lakini dereva pamoja na Inspector Doris hawakujua kabisa kwamba mwenzao alikuwa katika maswali mazito sana na kujipatia majibu mwenyewe kichwani. Kama ni Kachinga ndo aliyehusika na tukio la jana, na ni vipi ile la leo pia? Na ni nani aliyejua kwamba yeye ataenda kwa gym kukutana na Justini tofauti na jana usiku? Sasa ni nani ambaye anafuatilia nyendo zangu kiasi hiki? Hapana, kuna mtu yuko karibu na mimi ambaye atakuwa anafuatilia kila kitu. Alikuwa anawaza vile Elvis muda ule, huku safari ya kuelekea nyumbani kwa inspekta ikiwa inaendelea. Hali ilikuwa ni tata sana kwa Arasio Kachinga ambaye huyu uwepo wake pale msibani ni kama alikuwa ni mwili tu. Mawazo na akili vyote vilikuwa kwenye tukio la Gym Club, tukio ambalo lilimtisha sana Bwana Kachinga, likamfanya kujua kwamba endapo atazuba kidogo anaweza kupoteza maisha kama wenzake hata yeye, na alikuwa na uhakika kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanastahili kufa vile vile. Kachinga alikuwa ni miongoni mwa watu walioaga mapema mwili wa marehemu. Kwa hivyo alipomaliza tu alienda kwenye gari lake la kazini na kuwasiliana na Wela aliyekuwa amemwambia kwamba na yeye pia alikuwa ni kwenye foleni ya kuaga muda ule kusudi awahi kituoni kule Mshangano. Kwa hivyo alimsisitiza kwamba hakikisha mpango wao wanaenda kama walivyopanga, naye Kachinga kaondoka zake kuelekea ofisini. Akiwa njiani, Arasio Kachinga alianza kuwaza na kupiga mahesabu ya kwamba Neema anawashindia wapi, yani wao wanakwama wapi. Mbona alikuwa ni msichana maskini kabisa yule? Anapata wapi uwezo wa kukodi jambazi, ama anapata wapi uwezo wa kujificha kwa muda wote huu wa miaka yote? Alikuwa anawaza pale Arasio Kachinga huku akiwa ametulia tu kwenye kiti chake cha upande wa kushoto wa gari. Inaonyesha kwamba muuaji yupo karibu sana na Elvis hata bila yeye mwenyewe kujua. Maana jana Elvis alipoenda nyumbani Pisiloji hakuna mtu mwingine aliyekuwa anajua anaenda kufanya kitu gani zaidi ya mimi pamoja na yeye tu pamoja na Abdalla mwenyewe. Lakini cha ajabu ni kwamba muuaji alikuwepo na akawaua kina Dibo pamoja na Sada. Leo pia hata mimi sikujua kabisa kama inspekta anaenda gym club, lakini muuaji alijua na kumtangulia kule klabu kumuua Justin. Aliwaza vile Arasio Kachinga akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa katika hali ya unyonge wa kupitiliza. Hapana, lazima hapa kuna mtu yupo karibu sana na Elvis. Safari hii Kachinga aliongeza sauti huku akiwa anatoa simu yake na kumpigia Elvis. Simu hii ilimkuta Elvis akiwa na Doris wanaingia nyumbani kwa Inspector Elvis pale laini ya polisi pamoja na dereva wao. Elvis alitazama simu ile kabla hajaipokea na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni afande wake Arasio Kachinga. Ndio afande, habari ya saizi? Alisalimia vile Elvis mara baada ya kupokea simu ile. Elvis, kuna kitu ninahisi lazima kuna mtu yupo karibu yako anachunguza kila kitu ambacho nafanya. Ndio maana anatangulia yeye kila sehemu ambayo unaenda wewe. Alizungumza pale Kachinga, sauti yake ikionyesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye mashaka sana na alikuwa katika wakati mgumu sana vile vile. Haraka sana na Elvis alivuta hisia za kumbukumbu za watu waliowahi kuzungumza nao kuhusu mipango yake ambayo ilikuwa imetanguliwa. Wa kwanza kumuhisi alikuwa ni Kachinga mwenyewe, wa pili alikuwa ni mwalimu wa sekondari Luvuma, na watatu kumwambia mipango yake alimkumbuka Tensia ama mrembo kipofu, ambapo Tensia Elvis hakuweza kuwapatilia shaka kabisa. Afande, kiukweli nimezungumza na mtu mmoja tu asubuhi ya leo, na ni mwalimu wa shule ya sekondari Luvuma pale, na sina shaka kabisa kama yeye ndo anaweza kuwa anawasiliana na muuaji.
Alijibu vile Elvis huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari ambalo hili lilikuwa limeshasimama tayari mbele ya nyumba yake. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekupatia maelezo kuhusu Justin, si ndio? Aliuliza vile bwana Kachinga. Ndio afande, na tena alinipatia ushirikiano mkubwa tu, ndio maana sina shaka naye kabisa. Alijibu vile Elvis huku akiwa anamuonyesha ishara Doris kwamba wao waondoke tu, yeye atawapigia simu baadaye kama watakuwa wanahitajika. Gari ikaondoka na kisha yeye akasogea mlangoni. Ushirikiano kama upi Elvis? Unajua kwamba usimwamini mtu yoyote katika hili? Alizungumza vile Kachinga kwa msisitizo kweli kweli. Afande, nina taaluma ya utambuzi wa tabia. Nimeweza kumsoma yule mwalimu wakati nazungumza naye na amenipatia miongozo mizuri tu, ikiwa ni pamoja na kunitafutia baadhi ya nyaraka ambazo zilionyesha kwamba Justin alikuwa ni rafiki wa Sefu na walikuwa ni wanafunzi wa tukutu sana shuleni. Lakini zaidi ya hapo pia amenielekeza kwa mwalimu mkuu wa zamani wa shule hiyo, ambaye huyo atanielekeza zaidi kuhusu wanafunzi hao wa zamani. Na huku mwalimu akiendelea pia kunitafutia nyaraka zaidi ambazo hizi zinaweza kusaidia kuwajua marafiki zaidi wa Justin pamoja na Sefu walikuwa ni akina nani. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anatazama chini pale mlangoni, akaona kulikuwa na viatu ambavyo havikuwa vya Tensia. Sasa Elvis, badala ya kumtafuta muuaji ama Neema, unahangaika kutafuta marafiki wa Sefu. Watakusaidia kitu gani Elvis? Aliuliza vile RC Kachinga, swali ambalo hata Elvis lilimshangaza kidogo, maana lilikuwa ni swali la kipuuzi kabisa kwa afande wake kumuuliza. Afande, swala la marafiki wa Sefu lina maana kubwa sana. Mmoja wao ndio anaweza kunipatia picha halisi ya jinsi ambavyo Sefu alikuwepo na ni kwa nini anahusishwa na kisasi cha Neema. Lakini pili, kama nilivyokuambia kwamba haya mauaji yamegawanyika mara mbili. Kuna muuaji anayelipiza kisasi na kuna muuaji anayeua kwa ajili ya kuficha ushahidi. Sasa hata huyo muuaji anayeficha ushahidi kuna hatari kwamba hata yeye pia ni mmoja kati ya watu waliopo kwenye orodha ya watu wanaostahili kufa. Ni vyema kuwafahamu ili kujua njia ya kuwaokoa ni ipi na kumnasa muuaji kirahisi. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaingia ndani kwake kwa tahadhari ya ile ya kinyumbani, akijua kabisa kwamba Tensia huko ndani alikuwa na rafiki yake. Ni kweli kabisa ile Elvis kuingia tu ndani huku akiwa na simu yake sikioni, akamwona msichana mmoja ambaye hakuwa mgeni kabisa machoni mwake, ambaye huyu alikuwa anafahamu kabisa kwamba alikuwa ni mke wa askari mmoja pale pale laini ya polisi. Alikuwa amekaa na Tensia aliyekuwa anapata chakula cha mchana. Kwa hivyo inspekta, unataka kusema kwamba hiyo itasaidia? Na ni vipi huyo mwalimu yupo hapa Songea kweli? Aliuliza vile Kachinga. Ndio, nimesikia kwamba anakaa Sidi Farm kule. Kwa hivyo nimekuja kupumzika kusudi jioni niende kumuona. Alizungumza vile Elvis huku akiwa amesimama karibu kabisa na mlango, macho ameelekeza kwa Tensia aliyekuwa amekaza tu macho mbele huku akiwa anaendelea kula. Okay, sawa basi, nakutakia mafanikio mema, lakini uwe makini sana safari hii, usizungumze na mtu mwingine juu ya hilo, alisisitiza vile Kachinga, na kisha simu ile ilikatwa. Oh, karibu sana shemeji, naona uko na rafiki yako, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaonyesha tabasamu. Asante sana shemeji, na mimi nimepata wa kupiga naye story sasa, alizungumza vile ule msichana ambaye alikuwa ni mke wa PC Kimweri, yani jina lake Margaret. Ni kweli shemeji, hata mimi nashukuru sana Tensia amepata wa kukaa naye, maana kumwacha peke yake ni hatari sana, anaweza kupata dharura akashindwa hata kujisaidia mwenyewe. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anasogelea mezani usawa ambao Tensia alikuwa amekaa. Alilaza kiganja chake cha mkono kwenye bega la kushoto la Tensia ambaye sasa aliachia tabasamu tu. Unakula alafu mgeni amekaa tu anakutazama jamani, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamshikashika Tensia bega lake la kulia. Nimemkaribisha, amesema kwamba halagi kwa watu, alijibu vile Tensia kwa utani na watu walicheka. Eti shemeji, ni ya kweli hayo? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anadokwa kipande cha kiazi na kukila. Nimemwonea aibu tu, asije kusema kwamba ninamalizia chakula, alijibu vile Mage kwa utani pia na watu walicheka. Shemeji, vipi hapa kwenye shavu umepata ajali? Aliuliza vile Margaret akiwa anamaanisha ile sehemu ambayo Elvis ilikuwa imevimba usoni mwake karibu na jicho la Elvis. Ah, shemeji, hata sijui nikwambie kitu gani, lakini ni mambo ya kikazi tu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anageuka na kuelekea chumbani kule kule ambako Margaret alikuwa ameenda pia kumsaidia Tensia kuvaa. Kwani pamekuwaje? Aliuliza vile Tensia huku akiwa amekaza macho yake. Pamevimba tu bwana. Unauliza kwani wewe ni dokta? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anajifanya kumshushua Tensia kusudi asiulize tena, kwa sababu toka mwanzo hakutaka kabisa ajue kama alikuwa amevimba, lakini alimsikia Tensia akiwa anaanza kucheka kwa nguvu. Hata Elvis alisimama na kisha kugeuka. Unacheka kitu gani sasa?
Unadhani hapa nimevimba bure bure, si ndio? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anamtazama Tensia. Utakuwa ulikuwa unamkamata mwizi amekupiga huko hadi kukutoa nondo, alizungumza vile Tensia huku akiwa anaendelea tu kucheka. Hapo Elvis alishtushwa na jibu la Tensia, maana lilikuwa linafanana kabisa na ukweli. Hapo Elvis alimtazama Magi akamwona akiwa ametulia tu anajizuia kucheka, kiasi cha kumfanya Elvis naye ashindwe kabisa kujizuia. Akaachia kicheko akiwa anafuatwa na Magi ambaye waliungana na Tensia wote kucheka. Nashukuru sana kwa kukutana na wewe Tensia. Nisingecheka kabisa leo, alizungumza vile Elvis na kisha aligeuka na kuelekea chumbani. Chemsha maji basi na kukande, alizungumza vile Tensia akiwa anamueleza Elvis. Wewe utanikanda tu kwenye pua badala ya kunikanda kwenye mashavu wewe, alizungumza vile Elvis akiwa anapotelea chumbani na kufanya Tensia acheke tena. Shauri zako, utaendelea kuvimba hivyo hivyo, kwani utashindwa kunielekeza, alizungumza vile Tensia. Haya, ngoja basi nibandike maji kusudi unikande, alizungumza vile Elvis, na sasa sauti ilikuwa inatokea chumbani kabisa. Wacha nikamsaidia basi kubandika maji, alizungumza vile Magi huku akiwa anasimama na kuelekea jikoni kubandika maji yale. Asante besti, alizungumza vile Tensia. Mida hii kijana tajiri George alikuwa anaingia kwenye garage yake ya GM Auto Spare Parts. Magari yalikuwa ni mengi sana nje ya jengo hili kubwa, mfano wa gari ama godauni. Ndani ya uzio wa jengo hili la garage, Mercedes Benz likasimama na George mwenyewe alishuka, na kisha akiwa anaonyesha mwenye mawazo mengi sana alianza kutembea kuelekea ndani ya jengo hilo kubwa, na kwa mafundi walikuwa wanamsalimia japo alikuwa anaitikia, lakini hakuonekana kabisa kwamba alikuwa sawa sawa. Lakini kabla hajaingia kwenye jengo hilo, mara kasikia simu yake ilikuwa inaita. Kwa hivyo alitoa simu ile na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona namba ya Kachinga. Alipokea haraka sana na kisha kugeuka kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Ndio mzee, kuna jipya? Aliuliza vile George kwa shauku kweli kweli. Jipya lipo George. Na vipi unamkumbuka mwalimu mkuu kipindi mnamaliza form 4 alikuwa anaitwa nani? Ilisikika vile sauti kutoka upande wa pili ikiwa inamwambia vile George. Mwalimu ndio namkumbuka, alikuwa ni wa kike hivi, anaitwa Hinju. Mwalimu Hinju, Mwalimu Hinju, alizungumza vile George. Okay, sawa. Sasa Elvis amepanga kwenda kumuona kuulizia habari za Sefu pamoja na Justini. Kwa hivyo fanyeni kila kitu ambacho kinawezekana, mwende mkamzibe mdomo. Nasikia naishi Sidifamu huko, alizungumza vile Kachinga. Sawa sawa mzee, basi wacha na waeleze vijana wangu waende wakamalize kazi haraka kweli kweli. Ni kweli yule mama anatufahamu vizuri sana sisi, maana tulimsumbua sana wakati ule tulikuwa tunasoma, alizungumza vile George ambaye alikata simu na kuanza kubonya simu yake kutafuta namba ya Bando, na kisha alipoipata alipiga. Haikuita sana, simu ile ilipokelewa. Bando, kuna kazi muhimu sana huko Sidifam, ondokeni haraka sana sasa hivi, alizungumza vile George kwa pupa pasipo kusubiri hata salamu. Lakini bosi, hujanielekeza kazi yenyewe pamoja na direction pia, alizungumza vile Bando. Direction ni Sidifam B, pembeni ya barabara ya kuvukia kwa Kuchile kuelekea Msamala kwa Mwalimu Hinju. Huyu mama auawe mara moja kabla hajakutana na Inspector Elvis, alizungumza vile George kwa msisitizo kweli kweli. Na wakati ule ule akaona gari dogo Toyota Crown jeusi liliingia na kisha kuja kusimama karibu na gari lake. Nimekuelewa bosi, tutaondoka sasa hivi, alizungumza vile Bando. Poa basi, hakikisha unajulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, alizungumza vile George na kisha kukata simu huku akiwa anatazama lile gari ambalo mlango wa dereva ulifunguliwa. Alishuka mtu mmoja mwenye umri wa makamo hivi. George alimtazama ule mtu ambaye alianza kutembea na kuja ule upande ambao alikuwa amesimama yeye. Karibu sana Bobu, alizungumza vile George huku akiwa anaweka simu mfukoni. Inaonyesha leo una mawazo mengi sana George. Nimekupigia sana honi pale njia panda, lakini bado ulikuwa ushtuki tu, alizungumza vile huyo Bobu akiwa ameshamfikia George aliyokuwa ameegemea gari lake tu. Elvis akiwa chumbani kwake akiwa anashindwa kuvaa taulo kuelekea bafuni kutokana na ugeni uliokuwepo pale sebuleni. Alichukua notebook yake na kisha kukaa nao mezani mle chumbani kwake. Alianza kuyapitia mambo kadhaa aliyoyapata mchana na kuelekea anaumiza kichwa juu ya swala hilo ambalo lilikuwa limetokea kwa Justini. Imekuwaje mapema vile Justini anauawa na tena muda mfupi tu mara baada ya yeye kumfahamu na kupanga kwenda kuonana naye? Nani mwenye uwezo wa haraka sana wa kunasa mipango yangu? Alikuwa anajiuliza vile Elvis ambaye mara baada ya kuanza kwa sekunde kadhaa akajikuta akiwa analikodolea macho jina la Mwalimu Selini Hinju, mwalimu mkuu mstaafu wa shule ya sekondari ya Ruvuma. Mungu wangu, Hivi na huyu atakuwa salama kweli huyu? Alijiuliza vile Elvis huku akiwa anainuka haraka kutoka kwenye kiti na kuchukua bastola yake. Aliweka vizuri kwenye mkanda wa suruali yake upande wa nyuma na kutoka mle chumbani. Tensia anatoka mara moja. Jiandae jioni tutaenda kupata chakula mjini sawa sawa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anakatiza pale sebuleni. Unaenda wapi Elvis? Si umesema kwamba umevimba usoni? Sasa unaendaje huko jamani? Aliuliza vile Tensia huku akiwa amekaza macho mbele tu. Nimeitwa mara moja kazini, lazima niende sasa hivi. Nisipokwenda itakuwa ni kosa kubwa sana, kwa hivyo tulia kwanza niende. Lazima niende, alizungumza vile Elvis. Na wakati ule Magi, yani mke wa PC Kimweri, alikuwa anatoka jikoni. Kwa hivyo na yale maji ambayo nimeyatenga jikoni ndio basi tena? Aliuliza vile mke wa Kimweri. Hayo maji shemeji, naomba sana uniwekee kwenye chupa ya chai, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoka nje. Ujiangalie Elvis, usije ukapigwa tena huko, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kinyonge iliyokuwa na simanzi iliwafanya mpaka Mage pamoja na Elvis washindwe kuzuia kicheko. Tensia, una nini lakini wewe? Yaani kumbe wewe unaona mimi wa kupigwa pigwa tu, eh? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya kumtuliza na kumuondoa wasiwasi kabisa Tensia. Sawa Elvis, lakini mimi naomba tu uwe salama, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kusisitiza kweli kweli. Maeneo ya Luhuiko Airport, wengine wanapenda sana kupaita Luhuiko shule ya viziwi, kilomita zaidi ya 8 mashariki mwa mji wa Songea. Gari aina ya Toyota Tundra lilionekana likiingia barabara kuu ya Peramiho, lilishika uelekeo wa Songea mjini ikiwa katika mwendo wa wastani tu. Vioo vyeusi vya gari hilo vilikuwa vimepandishwa mpaka juu. Ndani ya gari hiyo kulikuwa kimya kabisa, ni sauti ya redio pekee ndiyo ilikuwa nasikika. Na sidhani kabisa kama dereva ambaye ndiye alikuwa na mtu pekee aliyekuwemo ndani ya gari hilo alikuwa anafuatilia matangazo hayo ya redio, kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa ni mtu aliyekuwa na mawazo mengi sana. Inawezekanaje mwanamke atuzidi akili kiasi hiki? Ghafla dereva akasikika akiwa anajiuliza vile kwa sauti. Nasema kwamba alikuwa anajiuliza kwa sababu ndani ya gari alikuwa peke yake tu, hakukuwa na mtu mwingine yeyote yule. Eti anamzidi Inspector Elvis na kumtoroka. Ama kuna mchezo na chezo na huyo inspector nini? Alikuwa anawaza vile yule kijana ambaye alikuwa anaelekea kwenye utu uzima hivi, ambaye aliendelea kukanyaga mafuta mpaka mjini ambako alielekea moja kwa moja Gym Club, ambako alikuta bado taharuki haijaisha. Aliona watu wakiwa wamekaa kwenye vikundi vikundi wanazungumza jambo lililokuwa limetokea masaa machache yaliyopita, tukio ambalo hata yule kijana hakuhitaji kabisa kuuliza zaidi. Alikuwa ameshafahamu kwamba lilikuwa ni tukio la kuuawa kwa Justin. Kwa hivyo alitulia tu kwenye gari huku akiwa anaangaza angaza tu macho yake huko na kule kwa watu waliokuwepo pale nje ya Gym Club, ambao wengi walikuwa ni wafanyakazi wa pale pale katika klabu ile ya usiku. Huyu alikuwa ni Kulwa Ngaga ambaye ni mmoja kati ya wale vijana watano walioshiriki kumbaka Neema na kumuua Hamisi. Ukweli kutoka amepata taarifa za kifo cha rafiki yake Justin, hakuwa na amani hata kidogo. Alijikuta akiwa amekosa raha kabisa. Ndio maana alikuwa ameamua kuja pale ili kupata habari kamili, ambaye sasa alitulia tu akiwa anawatazama watu waliokuwepo pale nje ya Gym Club mpaka alipomwona mmoja kati ya watu waliokuwa anamjua, akashusha vioo vya gari yake na kisha kumuita mtu ule. Na alimsogelea, alionyesha kwamba alikuwa anafahamu kwamba ni rafiki wa bosi wake. Pole sana na matatizo, alizungumza pale mhudumu kwa sauti ya upole iliyoonyesha kwamba alikuwa ametoa pole ya kifo cha Justin. Hebu naomba nieleze ilikuwaje kwaje mpaka imetokea, aliuliza pale Ngaga kwa sauti ya upole. Bosi alikuja hapa na msichana mmoja hivi, akaingia naye katika chumba cha VIP, akaagiza vinywaji pamoja na vyakula na kisha akasema kwamba hahitaji mtu yoyote aingie mle. Alianza kusimulia vile yule mhudumu. Na huyo msichana nyinyi mnamfahamu? Aliuliza vile Ngaga. Mimi binafsi kiukweli ndio mara yangu ya kwanza kabisa kumuona, lakini ukimuona ni mzuri mzuri hivi, alijibu vile yule mwanamke na kuendelea tu kusimulia mkasa uliomtokea Justin mpaka baadaye kuonekana akiwa anatoka na mlango wa vioo. Mara baada ya kupata maelekezo hayo, Ngaga aliondoka zake akiwa anatafakari ni demu gani ambaye anaweza kuwa muuaji. Je, ameshawahi kumuona ama hajawahi kumuona? Na je, anaweza kuwa ni Neema ama ni muuaji wa kukodiwa na Neema? Lakini yote hakuwa amepata majibu. Naye moja kwa moja aliongoza gari lake upande wa mjini na kwa alikuwa anapiga simu kwa George kusudi ajue yuko wapi akihitaji wakutane. George yeye alikuwa bado tu pale gereji kwake na mzee Bob. Nimekuletea kazi George. Kuna gari linaweza kuingia Dar es Salaam mwezi ujao kutoka Japani, alizungumza vile Bob kwa akiwa anatoa simu yake na kubofya na kumkabidhi simu George akimwonyesha picha ya Toyota Land Cruiser new model.
Hilo ni la kampuni ya tumbaku na litashukia bandari kuu ya Dar es Salaam. Alizungumza vile Bobu kwa sauti ya chini kama vile ni mtu ambaye alikuwa hataki maongezi yale wasikie watu wengine kama mafundi ambao walikuwepo mahali pale. Okay. Kwa hivyo ulikuwa unalihitaji, si ndio? Aliuliza vile George huku akiwa anarudisha simu kwa Bobu. Na tena litaingiza mkwanja mrefu sana. Kuna tajiri huko Zambia analihitaji ile gari, alisisitiza vile Bobu. Wakasema basi hakuna ambaye tupatie mipangilio kamili, sisi tuchole ramani kusudi tuliteke hilo gari. Alizungumza vile George, na hapo maongezi yaliisha na Bobu akaingia kwenye gari lake na kuondoka zake. Na wakati ule ule pia akashika simu yake George ilikuwa inaita. Akaitoa mfukoni haraka na kujua pengine ni Bando aliyekuwa anampigia, lakini aliona kwamba rafiki yake Ngaga ndo alikuwa anampigia. Alipokea simu ile. Vipi, niambie Ngaga? Alizungumza vile George huku akiwa anasubiri jibu kutoka kwa Ngaga, maana kipindi hiki kila simu kwake ilikuwa ni simu ya muhimu kweli kweli. Vipi George, uko wapi? Nahitaji tukutane, alizungumza vile Ngaga. Sasa sikiliza Ngaga, mimi nadhani tuko ni vyema sana tukutane usiku wote watatu, maana mida hii kuna kazi naifanya na kuna mtu lazima apotee leo leo haraka kabla hajatunguzia picha. Alizungumza vile George kwa sauti tulivu kusudi kumtuliza rafiki yake Ngaga. Ni nani tena huyo George? Aliuliza vile Ngaga kwa sauti ya chini yenye udadisi kweli kweli. Kumbe bwana jamaa anawapeleleza walimu waliokuwa wanatufundisha katika ile shule tuliyosoma. Inaonyesha kwamba anaenda kumpeleleza mwalimu mkuu yule mwanamama Hinju yule. Tunakumbuka jinsi yule mama tulivyokuwa tunamsumbua kipindi kile tunasoma. Aliuliza vile George kwa sauti iliyokuwa imejaa msisitizo kweli kweli. Ni kweli kabisa George. Yaani akimpata yule mama atakuwa ameshatupata sisi wote kirahisi kabisa, na pengine mambo yetu mengi yatakuwa hadharani tayari. Alizungumza vile Ngaga. Na sio hivyo tu, itabidi tuwe makini sana na watu wote tuliosoma nao, maana akiwapata tu tumeisha. Alizungumza vile George, na Ngaga alikubaliana na George kwamba ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini wacha kwanza tumalize hili ili baadaye tutakapokuwa tunasubiri mpango wa silaha ukamilike tukutane na kupanga cha kufanya, maana tukimtegemea sana Kashinga peke yake tutashindwa na kujikuta baadaye tunakamatwa tu kama kuku ama kufa kabisa. Alizungumza vile George, na walikubaliana iwe hivyo kwamba watamjulisha mwenzao Chiza kwamba wakutane mida ya saa 2 hivi usiku. Inspector Elvis alitembea mwendo mrefu sana bila kupata bodaboda wala taksi. Ndipo alipoamua kwenda kituo cha daladala. Alitumia kama nusu saa hivi kufika kwenye kituo kile cha daladala cha soko kuu, maana kutoka pale laini ya polisi kilikuwa ndio kituo pekee chenye magari yaliyokuwa na kwenda kule City Farm. Akiwa ametulia tu kwenye siti ya mbele ya daladala, Inspector Elvis alikuwa anawaza mambo mengi sana kuhusu kazi ambayo ilikuwa mbele yake, maana ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu zaidi ambao walikuwa wanaweza kuuawa kama walivyouawa kina Muhando, Sefu pamoja na wengine wengi tu. Na kama ni hivyo basi kuna jambo alilifanya juu ya tukio la kuuawa kwa kina Hamisi na kubakwa kwa Neema. Ni jambo gani ambalo walilifanya? Na ni kwa nini kesi ilifungwa kwa hukumu ya tofauti kabisa na wao wakiachwa huru? Na wapo wangapi? Na wana shughuli gani hapa mjini? Na ni kwa nini wanaamua kuwaua watu wengine kusudi kuficha ukweli? Alikuwa anajiuliza vile Elvis huku safari ikiwa inaendelea ndani ya daladala ile ambayo ilikuwa imejaa abiria kibao tu kiasi cha wengine kusimama pia, na huko maongezi yaliyokuwa yametawala ndani ya daladala ile ilikuwa ni kuhusu tukio la mauaji ya kijana tajiri mmiliki wa Gym Club Justin Machiba. Nani ambaye anaweza kujua Neema yuko wapi? Lakini miaka hiyo jirani alikuwa ni nani ambaye angeweza kumsaidia Neema kukimbia pale nyumbani kwao? Aliendelea kujiuliza tu vile Inspector Elvis. Aisee, wenye magari ya mikopo wanasumbua sana barabarani. Sasa unatakaje kuovertake hapa kweli? Akiwa katikati ya mjadala binafsi, Elvis aligutushwa na sauti ya dereva wa daladala. Kwa hivyo aligeuka na kisha kuchungulia kwenye side mirror. Akaliona gari moja dogo aina ya Toyota Vitz jeusi lilikuwa linajaribu kulipita ile gari waliokuwa wamelipanda wao, yani Toyota Hiace, bila tahadhari yoyote ile na kufuata sheria za barabarani. Ilionyesha kwamba dereva wa gari hilo alikuwa na wahi sebo hivi. Elvis alitazama mbele na kuona bodaboda kadhaa pamoja na bajaji zilikuwa zinakuja mbele yao. Sijui hata traffic wanakuaga wapi hawa. Wanatukamata sisi tu ambao tunafuata sheria vizuri tu, lakini hawatawakamati. Safari alizungumza kondakta wa ile daladala ambayo Inspector Elvis alikuwa amepanda. Na hapo Inspector Elvis alikumbuka kwamba swali hilo pia alikuwa amejiuliza yeye mwenyewe hapo asubuhi wakati waliponusurika kugongwa na gari la Justini. Ilikuwa ni wakati ule ambao alikuwa amepanda bodaboda. Akamtazama dereva yule wa daladala kumuona alikuwa anahitaji kufanya kitu gani.
Akamwona akiwa anabana upande wa kushoto wa barabara, na kama vile dereva wa Toyota Voxy alijua alikuwa ameachwa njia. Alikanyaga mafuta kwa nguvu na kuli overtake lile daladala. Pia na kwa jinsi ambavyo anakimbia unaweza kusema kwamba labda wametoka kuiba huko au namna gani. Alizungumza vile dereva wa daladala huku akiwa analitazama lile gari aina ya Toyota Voxy. Lilikuwa linayoma kiasi cha kwamba kila sekunde kuongeza umbali kati yao na kulifanya wazidi kuliona dogo zaidi kila sekunde ambayo ilikuwa inaenda. Unaweza kusema kwamba wametoka kuiba ama gari lenyewe limeibiwa. Alafu nasikia kwamba baadaye gari hilo hilo kweli limeenda kufanya tukio huko. Alizungumza vile mmoja kati ya wale abiria. Ni kweli kabisa, si kama lile gari la Jim lile. Unaambiwa kwamba muuaji alitoroka na gari la Justin na alipishana na polisi bila hata wao kujua. Alizungumza vile abiria mwingine, na hapo maongezi yakawa ni hayo tu. Nyumbani kwa Inspector Elvis, Tensia akiwa na Mage walikuwa wanasaidia na kuosha vyombo huku akiwa anazungumza hili na lile. Lakini Tensia, ujue kwamba Elvis anakupenda sana wewe. Alizungumza vile Mage aliyokuwa anapanga vyombo kwenye kabati tu. Kwa nini unasema hivyo best? Unajua kwamba mimi na Elvis ni marafiki tu. Alizungumza vile Tensia ambaye alikuwa anafuata vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa kabatini. Sinaona tu jinsi ambavyo mnaishi. Lakini punguza kumtania eh. Mngeona jinsi mwenzako alivyovimba hata usingemtania. Alizungumza vile Mage huku akiwa anacheka kidogo. Kwani amevimba sana eh? Ndio maana nikasema kwamba labda itakuwa amepigwa na wezi aliyokuwa anajaribu kuwakamata. Alizungumza vile Tensia kwa sauti ambayo japo ilikuwa imejawa na huzuni, lakini ukisikia unaweza kushindwa kabisa kujizuia kucheka kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza. Hata Mage mwenyewe alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia kucheka. Mimi naamini kwamba baadaye lazima Elvis atakuja kukuoa tu, na hivyo mnalala chumba kimoja kabisa. Unadhani mtaacha kuonjeshana hata kidogo kweli kila siku? Alizungumza vile Mage huku akiwa anacheka cheka tu mwenyewe. Waliendelea tu kufanya kazi kama kawaida huku akiwa anazungumza hili na lile. Lakini Tensia, ukweli natamani sana siku moja uweze kuona tena. Hata tu tunaenda kuzunguka mjini pamoja, tunafurahi, tunafanya shopping ya vyakula vya kuwapikia waume zetu. Alizungumza vile Mage kwa sauti iliyokuwa imejaa hisia kali sana, maneno ambayo ni kama yalimkumbusha kitu Tensia hivi. Mage, nimekumbuka si ulisema kwamba utaenda kumwamsha mume wako aende kazini wewe? Alikumbuka vile Tensia. Da, kweli. Wacha nikamtazame kwanza kama atakuwa ameamka. Alizungumza vile Mage ambaye alimaliza haraka kupanga vyombo na kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake ambako huko alimkuta mume wake Bwana Kimweri ndo kwanza alikuwa anamaliza kujiandaa. Na ilikuwa ni mara baada ya kwamba alikuwa ameshamaliza kula, maana hata vyombo alikuwa bado tu ameviacha pale mezani. Vipi, mbona umegeuza? Aliuliza pale PC Kimweri kwa sauti ya kinyonge huku akiwa anavaa viatu. Nilizania kwamba utakuwa umepitiliza na usingizi. Nikaona nije kwanza nikutazame kama utakuwa bado umelala basi nikuamshe. Si unajua kwamba hii kazi yako ndo inatuweka mjini. Sasa ukichelewa kwenda itakuwaje? Alizungumza vile Mage huku akiwa anachukua begi dogo la mgongoni na kuanza kulikagua kama aliweka kila kitu kilichokuwa kinahusika kubebwa na mume wake kazini, ikiwa ni pamoja na shuka, mswaki, dawa yake na vitu vingine vingi tu. Nipitilize kwa lipi bwana? Acha utani na wewe. Alizungumza vile Kimweli kwa sauti ile ile ya kinyonge ambaye alimaliza na kufunga kamba za viatu vyake vyeusi. Vilikuwa na viatu vyenye shingo ndefu, yani buti zile za jeshi. Unadhani kwamba cha mchana ni mchezo eh? Alizungumza vile Mage akiliweka begi la mume wake mgongoni akilivaa kwenye mkono mmoja. Mage alikuwa anamsubiri mume wake ainuke kusudi waondoke, yani amsindikize kidogo. Alishangaa kumuona mpenzi wake huyu akiwa ametulia tu kama vile alikuwa anajiwazia jambo fulani hivi. Vipi, ndo uchovu uliosema au? Aliuliza vile Mage huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye kichwa cha mumewe Kimweri na kutoa kofia na kisha akaiegesha kofia ile kichwani mwake, maana alikuwa ameshindwa kabisa hata kuivaa kutokana na kwamba nywele zake alikuwa amezisuka. Tena sijui hata nimekuaje. Roho yangu haitaki kabisa kwenda kazini leo. Ingekuwa ni amri yangu nisingeenda kazini kabisa kabisa. Alizungumza vile Kimweri akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa amani ya kwenda kazini muda ule. Inatokeaga mara chache mume wangu mtu kuwa na uvivu, lakini baada ya muda mfupi uvivu wote unaondoka wenyewe. Wewe amka tu twende, utaona. Alizungumza vile Mage ambaye sasa alikuwa ameushika mkono wa mumewe na kumvuta kwa lengo la kumnyanyua. Yaani sijui hata nimekuwaje leo. Nimekuwa mvivu, huwezi amini hivi ambavyo najisikia. Yaani najiona kama naenda kusafiri mbali, pengine nitakaa muda mrefu bila hata kuonana. Alizungumza vile Kimweli huku akiwa anainuka na kuanza kuelekea nje.
Na alimfanya mke wake aliyekuwa anamfuata nyuma acheke kidogo kutokana na maneno yake Bwana Kimweri. Nitakuwa sikupi mchana sasa hivi, weanza tu uvivu wako huo, alizungumza vile Magi akiwa anaongozana na mume wake kutoka nje. Watu walicheka, walikuwa wanafunga mlango na kuondoka zao. Na hata walipofika usawa wa nyumba ya Inspector Elvis, waliagana na Magi alimpatia mumewe begi lake pamoja na kofia, na kisha waliachana na Magi alisimama mlangoni kwa Inspector Elvis akiwa anamsindikiza tu mumewe kwa macho. Alimuona akiwa anatembea taratibu kwa mwendo wa kinyonge kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa amelazimishwa hivyo kwenda kazini muda ule. Japo swala hili mwanzo Magi aliliona kwamba lilikuwa ni kama utani, lakini sasa lilianza kumshangaza kidogo. Mbona huyu leo amekuwa hivi ghafla? Alijiuliza vile Magi ambaye bado alikuwa pale mlangoni tu akiwa anatazama mumewe ambaye sasa alikuwa anapotelea tu barabarani. Inspector Elvis alishuka kwenye kituo cha Amsha Popo, zamani kilikuwa kinaitwa CCM. Elvis alienda kwenye safu ya maduka na kuingia kwenye duka moja ambalo hili aliliona kwamba halikuwa na mteja hata mmoja. Mambo vipi bro? Alisalimia vile Elvis akiwa anamtazama muuza duka aliyekuwa mwanaume. Poa tu bro, karibu, aliitikia vile muuza duka ambaye alikuwa tayari kumhudumia Elvis ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amevima upande mmoja wa shavu. Kaka, mimi nilikuwa naulizia kwa mwalimu Hinju, sijui utakuwa unamfahamu? Aliuliza vile Elvis. Oh, namfahamu vizuri sana huyo mama, sijamuona nina wiki sasa, sijui kama hajasafiri, alizungumza vile yule muuza duka. Okay, sio mbaya, hata kama nitamkuta mtu yoyote akanipatia nambari yake ya simu itakuwa ni vizuri tu, alizungumza vile Inspector Elvis. Mida hii labda umbahatishe yeye mwenyewe kama hajasafiri, maana atoka kijombani kabisa, vinginevyo na mjukuu wake tu anasoma chuo cha walimu hapo Matogoro. Kurudi kwake yeye mpaka ni usiku tu, alizungumza vile muuza duka na kuanza kumweleza Elvis njia ya kwenda kwa mwalimu Hinju. Na Inspector Elvis alianza safari yake kwa mguu akiwa anaifuata chochoro mpaka alipotokea kwenye barabara ya Msamala ambayo hii ilikuwa ni ya vumbi. Mita kama 500 kutoka kwenye daraja dogo la mto wa Kuchire wanaotenganisha kambi ya jeshi la ulinzi na mtaa wa Sidifam. Alitazama upande wake wa kushoto ambako ndiko ilikuwa inabidi aelekee, akaona kulikuwa ni kweupe kabisa. Hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anapita wala hakukuwa na gari lolote lile. Zaidi tu kulikuwa na nyumba ambazo zilikuwa zimezungukwa na uzio wa maua pamoja na miti mifupi mifupi kila upande wa barabara, yani kushoto na kulia mwa barabara. Akaanza kutembea kwa haraka sana kuelekea upande ule wa kushoto mwa barabara. Mara baada ya kutembea mita kama 300, inspekta akiwa ametazama mita kama 200 mbele, akaliona gari jeusi Toyota Vote likiwa limesimama mita chache kutoka pale darajani. Elvis akalikumbuka gari hili vizuri kabisa kwamba ndio lile lilikuwa limewapita kwa spidi akiwa pale barabarani kwenye daladala. Akatazama mita 100 kutoka pale ambapo alikuwepo yeye kwenye nyumba ya mwisho Kilimani. Ilikuwa ni nyumba ambayo alikuwa ameambiwa kwamba ndio nyumba ya mwalimu Hinju. Akamwona mtu kwa mbali akiwa anaonekana kichwa tu ndani ya uzio wa maua wa nyumba ile ambayo alielekezwa kwamba ndio mwalimu Hinju anakaa. Ni kama yule mtu pia alikuwa amemuona inspekta. Mara ghafla akajificha kwa kubonyea chini. Hapo Inspector Elvis akajua kabisa kwamba mwalimu Hinju anawezekana alikuwa katika hatari. Kwa hivyo alitoa simu yake kwa haraka sana na kisha kumpigia Inspector Doris. Alikuwa anamtaka amfuate haraka sana kule Sidifam. Inspector, na maana umeingia kazini tena? Aliuliza pale Doris kwa mshangao kweli kweli. Doris, acha maswali, fanya haraka, njoni na askari wenye silaha hapa, alisisitiza pale Inspector Elvis huku akiwa anatembea kuelekea kwenye nyumba ya mwalimu Hinju. Alikata simu na kuiweka mfukoni na kisha alitoa bastola yake na aliishika vyema sana kwa mikono yake yote miwili huku akiwa katika mwendo wa kukimbia kwa tahadhari kubwa sana. Alisogea zaidi nyumba ya mwalimu Hinju na sasa aliweza kuona mlango wa mbele wa nyumba ile ulikuwa umefungwa. Inspekta akiwa kwenye tahadhari kubwa sana alipenya kwenye uzio wa maua na kuingia ndani ya eneo la nyumba ile ya mwalimu Hinju ambayo aliona kwamba kulikuwa kimya kabisa. Akajua kabisa kwamba kama kulikuwa na watu ndani basi watakuwa wanamtegea yeye kusudi aingie tu wamshambulie. Kwa hivyo Inspector Elvis akaongeza umakini zaidi. Kwanza akajibanza kwenye ukuta na kuanza kuambaa nao kuelekea upande wa nyuma ya nyumba ile, na huku alikuwa makini sana na sehemu za madirisha. Inspector Doris mara baada ya kupokea simu kutoka kwa Inspector Elvis, haraka sana alikwenda ofisini kwa RCO, maana ukiachilia mbali kwamba ndiyo kiongozi mkuu wa kitengo cha upelelezi, lakini pia ndiyo kiongozi pekee aliyokuwepo pale ofisini muda ule, maana wengine kama RPC pamoja na staff officer walikuwa hawajarudi kutoka Mahenge ambako walikwenda kuaga mwili wa marehemu John Masamaki. Afande Inspector Elvis anaomba msaada wa haraka, yupo Sidifam.
Alizungumza vile Inspector Doris mara baada ya kumsalimia RCO Kachinga aliyemkuta akiwa anapekua pekua jarada moja ambalo hili lilikuwepo tu pale mezani kwake ambapo alikuwa amekaa. Msaada wa nini? Kuna tukio gani tena limetokea Sidifam? Aliuliza vile RCO Kachinga huku akiwa anaendelea tu kupekua ile jarada lake mkononi. Amenieleza kwamba anahitaji msaada wa askari wenye silaha. Hajaniambia kwamba kuna tukio gani, lakini anaonyesha yuko katika hali ya hatari. Alizungumza vile Doris na hapo kikapita kimya kidogo, na huku Kachinga alikuwa anaendelea tu kupekua faili kama vile alikuwa anafikiria jibu la kumpatia Doris hivi. Alitumia dakika nzima na kisha alimtazama Doris aliyekuwa amesimama tu mbele yake. Unasubiri nini Inspector? Naenda mimi nimeshakusikia. Alizungumza vile RCO, na hapo Doris aligeuka na kutoka mle ndani ya ofisi yake. Alikuwa hajui kama itakuwaje kuhusu ombi la Inspector Elvis ambaye alikuwa anahitaji msaada wa haraka. Huku Sidifa mnako Elvis mara baada ya kufikia upande wa pili wa nyumba ile akaona mlango ulikuwa wazi. Tena ulikuwa na dalili ya kwamba aliyeufungua alikuwa ameuvunja kabisa. Hapo Inspector akajiweka sawa na kuikoki bastola yake. Alafu alihesabia mpaka tatu na kisha alizama ndani akiwa makini sana na bastola yake. Alikuwa makini kuogopa kutokea yale ambayo alikuwa amemtokea asubuhi kule Gym Club kwenye vyoo vya VIP alipojikuta akiwa ananyang'anywa bastola na yule mwanamke muuaji. Upande wa jikoni ulikuwa ni kimya kabisa bila mtu yoyote ule. Elvis alifuata mlango wa sebuleni kwa tahadhari kubwa sana. Aliingia sebuleni na kuona kwamba hakukuwa na mtu yoyote ule. Sasa basi, wakati akiwa anajiandaa kuelekea upande wa vyumbani, mara ghafla akiona kimvuli dirishani. Ile tu anageuka kutazama kuona kitu. Alikimbilia dirishani kwa tahadhari kubwa sana kwa mwendo wa kimapigano. Elvis alifika pale dirishani na kutazama kama kweli alichokiona alikuwa sahihi ama alikuwa ni katika mawenge tu. Hapo sasa ile Elvis anatazama tu nje kwa kupitia dirisha lile. Aliweza kuona watu wawili wakiwa wanakimbia mbio za maana kuelekea kwenye barabara ile ya vumbi, na mungurumo wa gari ulikuwa unasikika ikionyesha kwamba lilikuwa linapanda mlima kule darajani. Elvis akajua kabisa kwamba kama akichelewa atawakosa wale watu, kwa sababu gari ambalo alikuwa analisikia linaunguruma ndio ambalo inawezekana lilikuwa limekuja kuwachukua watu wale. Kwa hivyo akatoka mbio kuelekea nje ambako huko kwa mbali aliweza kuona vijana wawili wakiingia kwenye gari hilo ambalo lilikuwa linaendeshwa na mwanamke, na kisha likaondoka kwa spidi ya nguvu sana. Hata alipojaribu kusoma namba za gari hilo alishindwa, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na vumbi ambalo lilikuwa linatimuliwa na gari hilo jeusi aina ya Toyota Vitz. Pumbavu sana huyu. Pia hapa kuna muhimu wa kuona gari langu binafsi hapa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake na kumpigia Doris ambayo haikuita sana ilipokelewa. Mara baada ya Inspector Doris kutoka pale ofisini kwake, pale pale RCO Kachinga alitoa simu yake pia na kumpigia George. George, ulishawatuma vijana wako tayari kule Sidifam? Aliuliza vile Kachinga mara baada ya George kupokea simu ile. Muda mrefu tu mzee, nadhani hadi sasa watakuwa wameshamaliza kazi, alisikika George akiwa anajibu vile upande wa pili wa simu. Wameshashtukiwa na Inspector Elvis na inaonyesha hata yeye ameshafika katika eneo la tukio tayari. Fanya haraka washtue kusudi waondoke sasa hivi, maana ameshaomba tayari msaada wa askari wa kuwadhibiti hapa, alizungumza vile Kachinga akionyesha msisitizo kweli kweli. Alikata simu ile na kutulia kidogo huku akiwa anatafakari kuhusu Inspector Elvis. Inspector ameamua kunidanganya mimi eh? Alisema kwamba ataenda jioni. Mbona ameenda mida hii sasa? Alikuwa anawaza vile Kachinga. Watakuwa wameshanistukia na mimi nini? Kwamba alihisi kwamba nitavujisha mchongo wake wa kuongea na huyo shahidi wake. Alikuwa anawaza vile tena Kachinga. Sasa basi, wakati Kachinga akiwa anaendelea tu kuwaza, mara kasika mlango wa ofisini kwake unagongwa. Ingia, alizungumza vile Kachinga akijua kwamba kabisa atakayekuwa anaingia atakuwa ni sekretari wake. Lakini mlango ulipofunguliwa akamwona Inspector Doris anaingia huku simu yake ilikuwa mkononi. Inspector, unaingiaje bila taarifa kutoka kwa sekretari? Alifoka vile RCO Kachinga huku akiwa anamtumbulia macho Doris. Ilikuwa ni hasira ambayo ilikuwa imetokana na mambo mawili. Moja ilikuwa ni hasira ya kuhisi kwamba inakuja taarifa ya kwamba Elvis alikuwa amefanikiwa kuwadhibiti vijana waliotumwa, na pili ilikuwa ni hasira ya kuona kwamba mipango yake inavurugika kila mara. Samahani sana afande. Inspector Elvis amepiga simu sasa hivi, anasema kwamba wahalifu wamekimbia na gari wanakuja huku mjini. Kwa hivyo ameomba msaada wa kukamata magari yote aina ya Toyota Vitz yanayotoka huko. Alizungumza vile Doris, na hapo Kachinga alitulia kwa sekunde kadhaa hivi, ungesema kwamba swala hilo hakuwa na uharaka nalo wowote ule, na kisha alizungumza. Okay, nenda kakusanya askari 10 huko nje, alafu njoo unipe ripoti kabla hamjaondoka. Alizungumza vile Kachinga na kisha kainamia tena lile faili lake.
Afande, mimi naona kwamba hata askari watano tu wanatosha, maana 10 tutachelewa hata kuwapata. Alishauri vile Inspector Doris, ushauri ambao ulimfanya RCO Kachinga ainue uso wake huku akiwa amekodoa macho kwa hasira sana kwa Inspector Doris. Inspector, na maana nilichosema mimi ni cha kipuuzi, si ndio? Aliuliza bila kwa hasira sana bwana Kachinga. Samahani sana fande, nilikuwa nimezingatia tu uharaka wa kupata askari wa kuwahi barabarani. Alizungumza vile Inspector Doris kwa sauti ya upole. Hebu toka ofisini kwangu haraka sana. Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya ukali, na Inspector Doris aliondoka ofisini kwa afande wake Kachinga. Kachinga akiwa peke yake tu ndani ya ofisi ile. Alichukua simu yake na kisha kuanza kubofya kusudi ampige George, lakini wakati ule ule simu yake pia ilikuwa inaita na jina la mpigaji lilionekana kwamba alikuwa ni George. Alipokea simu ile mara moja. Niambie George, alizungumza vile Kachinga mara baada ya kuweka simu ile sikioni. Vijana wameshafanikiwa kutoroka mzee. Wametumia barabara ya Matogoro Makambani, lakini mwalimu wamemkosa, anaonyesha kwamba ndani hakukuwa na mtu yoyote ule. Alizungumza vile George. Okay, basi tutawasiliana baadaye. Kweni makini sana kwa mipango yenu ya usiku. Alizungumza vile Kachinga na kisha alikata simu ile. Mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Tunazidi kusonga mbele na Mrembo Kipofu msimu wa kwanza. Hii ni sehemu ya 11. Je, Kachinga atazidi kumzuia Elvis katika mipango yake siku zote ama itafika kikomo? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na mimi ninaitwa Felix Mwenda.